Ya Maridhiano na Amani Tanzania (JMAT) imewataka viongozi wa dini kuwa mstari wa mbele katika harakati za kukemea mmomonyoko wa maadili ikiwemo mapenzi ya jinsia moja. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa JMAT Alhad Mussa Salum wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya viongozi wa dini yaliyoandaliwa na jumuiya hiyo, ambapo ajenda kuu imekuwa ni suala la maadili na amani kwa lengo la kuendelea kudumisha amani nchini.
Machafu yote katika nchi yetu, hasa jambo la ushoga, jambo ambalo halikubaliki na Watanzania. Hata serikali yetu tumeona imesimama imara, na tunaiomba serikali iendelee kusimama imara kwamba ni jambo ambalo lisilokubalika. Dini zetu hazikubaliani na hilo, culture, thakafa, utamaduni wetu haukubaliani kabisa na mambo ya ushoga, ubaradhuli na mambo yote machafu ambayo yasiyopendeza na yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maridhiano ya kisiasa, sisi tunafanya maridhiano ya kidini ili tuone kwamba na sisi katika maeneo ya dini hakutatokea kitu ambacho kitaitesa serikali kwa misingi ya udini.
Lakini maudhui makubwa ya vyama vya siasa ni kwamba tunawaitaga wakala wa amani. Manake mwisho wa siku siasa zikifanyika pasipokuwa na ustaarabu na utulivu na amani ikatoweka, hata shughuli zingine hazitafanyika.
Wote tunataka amani, wote tunataka umoja. Hakuna anayetaka kuishi peke yake, hata ndege anaishi na majirani. Na wote tunataka maendeleo.
Ni lazima pawepo mafunzo ya mara kwa mara, ili muda wote tuwe tunajaribu vile vile kwenda na mabadiliko yanayojitokeza katika jamii. Kwa hizi semina elekezi, makongamano ambayo tunayafanya ni kwa lengo la kujijengea uwezo wa viongozi kutoka jumuiya hii. Amani, utulivu wa nchi, chimbuko ni wewe na mimi.